Dudu Baya hana cha kuokoka kwa sababu kama yeye ameokoka.
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Naitwa Juma Ngatenda kutoka Mtoni Mtongani. Nipo Uswahilini na Uswazi na wadau hapa. Tupo mtaani kwetu hapa naitwa Niga Boy.
Niga Boy.
Si hatusemi tumeokoka, Dudu Baya hana cha kuokoka kwa sababu kama yeye ameokoka bado anaendelea katika mambo ya muziki vile vile, kwa sababu anashadadia vitu usivyovijua. Yule anatafuta kiki kutaka kutumikia ameokoka, lakini hatumuoni kama ameokoka. Kwa sababu mtu wa Mungu anatakiwa ameokoka, aenda makanisani, anafanya vitu vya Mungu. Unajua kwamba mtu ameokoka, yeye kila siku anakaa studio anaanza kuwaponda watu, mara huyu hivi, huyu analeta ugomvi, mara huyu kafanya hivi. Vitu vingine haviokoka hawezi kuwa vile. Yule hajaokoka. Yule anatafuta kiki kwa kutumikia kwamba labda ameokoka, lakini hana cha kuokoka.
Wewe Dudu Baya hajaokoka.
Yule bwana hajaokoka, atafuta kiki tu. Wala hatuwezi kusema si ameokoka. Ni kweli mtu aliyeokoka ni mtu wa Mungu, anakuwa anamtumikia Mungu. Hawezi kama unamtumikia Mungu unafanya kazi mbili kwa wakati mmoja. Afanya hata angeingia kwenye injili tungesema kwamba huyu mtu kweli ameokoka. Haimbi injili, yeye bado muda wote anakaa katika studio kumponda mtu mara hivi mara hivi. Hatuoni kama ameokoka. Ile si hatumuoni kama ameokoka. Kwanza yeye ni mshabiki wa mtu mmoja. Kwa anaomtaka yeye ndio watu wote mumtake. Sasa si hatupo hivyo. Kwanza wasiseme wameokoka. Kama wakisema wameokoka, tunabidi tuwaone katika kuokoka kwao. Wanaenda kumtumikia Mungu wao. Hauwezi kusema umeokoka wakati umtumikie Mungu wako. Kwa hiyo kama unasema mtu unaokoka, mtumikie Mungu wako. Kwa hiyo Dudu Baya kama anasema ameokoka, sio mbaya. Yeye bwana mwanadamu ana haki ya kuokoka, lakini sasa amtumikie Mungu wake. Aende hata makanisani, awe na sali muda wote na aachane mambo ya mitandao muda wote. Hiyo ndio utaona kama kweli mtu ameokoka. Yeye anasema ameokoka muda wote anahangaika mitandaoni tu. Kaokoka nini? Sasa ukisema umeokoka, labda alikuwa kahaba, akasema mimi naokoka sasa hivi. Sinabidi aache ukahaba amtumikie Mungu wake. Sasa mtu anaokoka bila mtumikie Mungu wake ndio unajua kama kweli ameokoka. Hauwezi kuniambia mtu umeokoka, wewe bado unaendelea na vitu vyako vile vile, wewe umeokoka nini? Kwa hiyo mimi siwezi nikamwona Dudu Baya kama ameokoka bwana.
Wewe Dudu Baya hapo kabugi.
Hapo mimi naona amekwenda longi kabisa.
Sawa sawa.
Tunashindwa kumwambia ukweli kwa sababu Dudu Baya ni mkorofi, anataka kupiga mangumi bure. Hiyo ndio tunachogopa sisi.
Sawa sawa.
Peter.
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Mpwapwa oye!